Alright. Maridadi. Na ikiwa hapa basi ni kabla ya ma introduction ya sinema, tunakuja kupata manzi fulani hapa basi kwa jina la Natasha. Natasha alikuwa katika harakati yake hapa basi bila shaka pale huku ya kuendelea na shughuli zake na kadhalika na kadhalika. Natasha mwenyewe ndio huyu, ni manzi mrembo kweli kabisa. Ala. Huku aliamua kupigia rafiki yake wa kiti cha kwanza kabisa mawasiliano, lakini punde si punde kwenda kupigia rafiki yake wa kiti cha kwanza kabisa mawasiliano, alistukia nini? Boyfriend yake akauawa. Boyfriend yake kwisha maneno. Kisha mbele yake kukaingia kikosi fulani cha kimajangri, kikosi fulani cha kimagaidi na ambacho this time round kinaongozwa hapa basi bila shaka para na jitu kwa jina la Pedro. Sasa ilibidi aweze kuhepa. Cheki Natasha ilibidi hapa basi bila shaka pale aweze kuhepa. Wololo yaye ni kikosi kididri zaidi hapa basi bila shaka pale cha magaidi na ambao hapa basi wako kwenye school D hukubishi na aye manzini nayo nayo majangini na wao ndio hawa kikosi na skudi ambacho hapa basi bila shaka pale na ambayo inaongozwa na horo jangili kwa jina la Pedro. Manzi akajikua kujikua maskini wa Mungu chini. Wololo yaye Natasha anakufa rafiki. Oyeyai. Kuna rafiki fulani wake na bwanake anatakikana. Kuna rafiki fulani wake na ambaye bwanake anatakikana. Manzi anaulizwa ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Lakini maskini wa Mungu pigwa risasi Natasha kutambarizwa. Eyewitness Dinga rikarus control akamgonga design kama hiyo yeye prasi yule manze Dinga binga kasara kama hiyo manze na kisha hapa basi aye title ya sinema ikiwa ni Action Jackson. Action Jackson. Title a Lahore ya Cinema. Hebu tuchomoke ara hizo tukuingilia upande wa Pune. Ajay Devgan ni starring kwenye horror cinema. Ajay Devgan utakuja kumpata pia hapa basi Sonakshi Sinha kwenye lili a horror cinema. Ajay Devgan ndiye huyu, ako upande wa Pune. Pune ni kama useme pahali kama vile Thogonoi, yani pahali ushago ushago. Pune, Thogonoi, Kajwiri, Kalema Motiume, pahali kama vile Wanye, yani pahali ndani kabisa ni sehemu ambayo basi ni ushago. Haya, anafanyaga kazi ya hoteli. Alikuja akapata hapa basi bila shaka pale kuna watu fulani wanasema oh, tulikuja kwa hiyo hoteli tukapata imejaa, tutakawa na bado ni kwenye route za introduction. Kwa hivyo manager wake alikuwa gara zenye wizi. Na akaona kweli huyu Ajay Devgan ni mtu mzuri zaidi. Ajay Devgan ni mtu mzuri zaidi, mwanzo anashughulikia, anaharibu meza, anatengeneza kiti. Manager alimwambia congratulations, wewe ni mtu wa maana, unaharibu meza, unatengeneza kiti ili makastoma wapate pahali pa kupita. Akapita pale kama akapata mtu anapigwa bure. Mundu wa nduthi na mwagite mitugo muno andu a nduthi. Mtu wa pikipiki, nyinyi mko na tabia baya sana. Kwa nini unanipatia pesa? Sasa mtu wa pikipiki anapigwa kwa sababu ya kupatia mtu pesa. Haisuru hakumsaidia. Ajay Devgan pia akapita kwa hospitali. Unaona? Ajay Devgan akapita kwa hospitali. Kutoka kwa hospitali akakuja akapata watoto wananyeshewa. Unaona? Akawapatia mavuli, wacha awachwe na nini? Wacha awachwe yeye hapa basi akinyeshewa. Ruti kando, kumbe hapa kulikuwa na snake. Watu wanatoroka, woi wasema okoromo. Akawaambia ni gatui gaka. Hii ni kitu kidogo, hii kinita gitono. Akashika. Yani ni mtu wa watu. Msaidizi wa watu, yani mtu aliye na roho ya utu. Mtu. Ndio mtu unafaa kuwa stara kama hiyo. Pale kama hapa akapita akapata kuna mama ambaye ako na mtoto na ni mjamzito. Oi. Na bwanake ameenda kukula miraa. Haya, ya akachukua akasema, oi, bwanako ameenda kukula miraa, akakuacha na itabu yote ya Isuru. Akasaidia yule mtu. Hatimaye alikuja akaomba ruhusa. Akaambia manager, hii nataka unipatie ruhusa Niende nikatembee sehemu mbalimbali. Manager akamwambia ni sawa, kwa hiyo hoteli wewe unakuwaga mtu wa maana. Gorodhani na Apumwani Sanirarura wote walihusika. Hali kadhalika Paragoshani wa Deva alikuwa director wa horror cinema kutoka mwanzo kamera cinema na mwisho wa introduction. Ajay Devgan. Hebu tuchomoke upande wa Pune sasa tuingie upande wa Mumbai. Mimi mambo ya kuniletea shida kama hizi. Sasa naye Sonakshi Sinha alikuja kumtafuta Ajay Devgan.
दिनों से
Sijamuona siku tatu. Okay, sawa. Akaamua kuja kumtafuta huku town. Sasa Sonakshi Sinha alimuona AJ akadhani ni Ajay Devgan. Akadhani ni Ajay Devgan. Pole pole pole. Wewe unanieleza nini?
इधर ही रुक।
Kapo. Naelewa sasa AJ hamjui Sonakshi Sinha. Kwenda wewe, mwevi, kwenda ukakunywa na huko chenye unakunywa. Unasumbua bwana yangu kwa nini? Twende sweetheart. Huyo no muguka kana ni bangi. Twende sweetheart. Sasa jamaa wetu akashindwa. Hii ni bangi ama ni muguka ama ni githeri muharibikia? Niwachilie.
अभी बांद्रा
Twende nyumbani. Wacha kunishikashika. Ni nini tena? Sasa Manza alikuja kuhadithia mabeshte wake.
है।
Sasa tena imekuwaje? Sijui nini. Tulikuwa tunapendana. Oh, kaenda ikawa. Sasa tena ameanza kuni hataki nimshike. Mambo ya wanaume ni ngumu. Mambo ya wanaume ni ngumu sana. Haya, sasa kuna mkutano fulani wanafaa kuhudhuria. Kumbe Musa amekesha akicheza game na ile simu ya nani? Na simu ya jamaa wetu. Kisha jamaa wetu Ajay Devgan wanafanya mazoezi ya venye watafanya harusi. Unaona? Wanafanya mazoezi ya venye watafanya harusi, venye watasherehekea sasa. Unaona? Marina wanafanya mazoezi ya venye wataweza kusherehekea siku ya harusi wakiwa na Ajay Devgan. Mwanzo Marina anadhani huyu ni AJ. Alright, ni kusherehekea sherehekea.
तो करना
Haya, okay.
Comment
Nasikia kuna mkutano. Sisi pia tumemuua.
तो ना
Sasa alikuja kuulizwa kuliendaje? We, Vavara ikasimu kaliisha moto.
ठीक है विषय
Okay, uchuge sana usijulikane, juu sikudanganye, ukijulikana umekufa. Wewe unaongea na nani nasi? Nogo, unajua venye umenistua ng'ombe hii. Kumbe ni Musa.
डरा दिया।
Haya, sawa sawa. Siku nenda siku rudi, bado hajajulikana. Kumbe jangili moja kule Mumbai, Shaka alimuona AJ. Na anajua AJ ako Thailand. Akapiga simu.
Excuse me. Phone.
Hello
Halo?
Xavier sir, Mumbai से शिर्के का फोन है।
Jamaa yetu akasikia ni simu kutoka Mumbai. Akaitisha hiyo simu.
बहुत गड़बड़ चल रही है। मेरे सामने एजे की शक्ल का एक
Kuna kitu nataka kukuambia. Kuchukua hiyo simu, sasa yeye ndiye alichukua simu, jamaa yetu akachukua simu. Akachukua simu na akaandikia hapa basi AJ simu mawasiliano faster faster. Akachukua simu na akapigia jamaa wetu mawasiliano faster faster. Yaani Ajay Devgan akamwambia
आदमी
jamaa wetu Ajay Devgan akamwambia AJ kwa maana kweti Shaka anapiga simu. Kwa hivyo AJ alimkuta Shaka. Ni nani?
Shirke को
Ni Shaka anasema ati anataka kuongezewa mshahara.
कौन
Mshahara ya nini? Leta hiyo simu. Makosa. Akapatiana simu. Sasa AJ ni afanye spidi amuue Shaka kabla Shaka hawajabonga na Sevia. Shaka ndiye huyu. Shaka ndiye huyu. Anataka kushuhudia kuona kabisa kama AJ ndiye huyu. Akapigiwa simu. Na ni Sevia anapiga simu. Ni Sevia anapiga simu. Sasa jamaa wetu anaomba Ajay Devgan anaomba hiyo simu isichukuliwe. Ajay Devgan anaomba. Ajay Devgan anaomba hiyo simu isichukuliwe. Kwenda kuchukua AJ akamkatakata na staili moja yake inakuaga unique.
Phone उठा नहीं रहा।
Amekataa kuchukua simu.
तक AJ
Shaka kona madharau sana. Sasa mtu akianza kusema ongezwa mshahara, hiyo ni nini? Aliuawa. Shaka aliuawa. Yaani Ajay Devgan ameponea chupuchupu. Walipatana na Sonakshi Sinha. Sonakshi Sinha akamfuata. Cheki. Naye Sonakshi Sinha anadhani huyu ni Ajay Devgan. Anadhani ni Ajay Devgan. Akapata ako na bibi. Bibi yake ni pregnant.
Nakuchukia, unaweza nidanganya namna hiyo? Na nilikuwa nataka unioe. Goja. Sasa ndipo alienda akamwambia kila kitu. AJ alimwambia mimi sio Ajay Devgan, hapana.
I'm sorry.
Okay, pole. Nilikuwa nadhani wewe ni Ajay Devgan. Mnafanana sana bana.
मदद।
Sio makosa, sio yetu, ni ya baba yetu. Lakini Manza akamwambia ni sawa. Kama ameenda kukusaidia, enyewe amefanya vizuri. Mwanzo uko na bibi na mtoto ambao wanahitaji usaidizi. Amejua kila kitu. Sonakshi Sinha ameambiwa kila kitu. Na akajua mpaka pahali ambapo Ajay Devgan alipo. Sasa Ajay Devgan hapa basi ako kwenye mission ya kumsaidia AJ. Ajay Devgan. Alright. Hata hivyo basi Sonakshi Sinha yeye ndiye huyo basi ule makula mziki. Maridadi pozi. Alright. Kumbe hatimaye hapa basi Anusha alijipatia aliweza kujifungua mtoto kwa njia moja tena maridadi hapa basi tena hapa basi akajifungua kwa njia ya afya kabisa. Mtoto ndiyo huyo hata na smile. Yeye na yeye amefanywa operation, na hii sasa ni kutuonyesha ni baada ya miezi kadha wa kadha. Anusha ako poa, mtoto yuko poa. Kwa uwezo na hakika kwa usaidizi wake tu Mwenyezi Mungu, basi mtoto aliweza kupatikana kwa njia mzuri. Mama akajifungua mtoto kwa njia mzuri, yeye mwenyewe akapona, mpaka ikabidi AJ mtu ameishi kuwa gaidi basi akuje kwa kanisa hapa basi Resha Kapara kufanya nini? Akuje kwa kanisa hapa basi Resha Kapara kushukuru Mwenyezi Mungu. Kumbe venye Shaka aliuawa ni stari ambayo AJ anatumiaga. Venye Shaka aliuawa ni stari ya unique yake AJ. Sasa akashindwa. AJ anawezaje muua Shaka? Amuue kule upande wa Mumbai na AJ awe bado ako hapa upande wa Thailand. Wakasuspect huyu lazima sio AJ. Makosa. Ajay Devgan. Oye, Ajay Devgan wakati alisikia fununu Ajay sasa alijam, akaona AJ, na wakati huo Ajay Devgan alihepa kitambo. Ajay Devgan alihepa kitambo. Sasa fasta fasta yenyewe jamaa wetu huyu aliteswa sana. Musa aliteswa akasema kila kitu, mpaka akaelezea hospitali yenye hapa basi bila shaka pale Anusha alikuaga na kadhalika. Yani alielezea kila kitu. Kwa hivyo majangili walianza kutafuta, wakachunguza mpaka wakajua pale ambapo AJ anaporeaga. Walichunguza mpaka wakajua pale AJ anaporeaga. Wakati tu waliambiwa kila kitu hapa basi na Musa, walichunguza mpaka wakajua mpaka pale ambapo AJ anaporeaga. Kwa hivyo wakaamua kumteka nyara bibi yake. Oh yeah. Na ni juzi tu bibi yake alichomoka kwa hospitali. Waliamua kumteka nyara bibi yake AJ. Unaona? Waliamua kumteka nyara bibi yake AJ. Just imagine. Makosa. Jamaa wetu kufika nyumbani, magaidi walikuingilia, wakamchukua bibi yake na wakaenda na yeye. AJ, bibi yake ameshatekwa nyara tayari. Maskini wa Mungu. Sasa hiyo ni imagination ya venye walimchukua bibi yake. Ana imagine mpaka venye waliweza kuchukua mtoto wake, na ni kweli hivi ndivyo waliweza kuchukua bibi yake na mtoto wake, wakamteka nyara na wakaenda na yeye. All in the name of Marina anataka kuolewa na yeye. Hii taabu na shida yote ni juu tu Marina anataka kuolewa na AJ. Hiyo tu. Hiyo tu, hakuna kitu kingine ati wanaulizana. Hapana, Marina anataka kuolewa na anataka kuolewa na AJ. Sasa unashindwa. Si akuja pahali kama Kapsabet. Akifika Kapsabet aingie Kapsasur. Apate vyenye ambavyo wanaume wako na kiu ya mademu. Achukuliwe biu biu. Sasa yeye anang'ang'ana aolewe na AJ. Basi walimchukua, walimteka nyara, wakampeleka moja kwa moja hadi kule upande wa Bangkok, Thailand. Anusha alitekwa nyara na kisha akapelekwa one on one hadi kule upande wa Bangkok, Thailand. Kumbe sasa na yeye huyo manzi alivuta bangi, akavuta bangi, akakula madawa za kulevya, zikamuonesha hapana, AJ hawezi nifanyia story kama hiyo kisha aonyeshe ulimwengu wote venye ambavyo hanipendi. Nitaapa kwa manywele zangu kwamba na kuwa eti Simtaki AJ tena. Marina alideclare the war sasa, akayanyoa. Na nyakati ni za usiku usiku, nyakati ni za usiku usiku. Marina alizinyoa nywele zake design kama hiyo. Hii ikiwa ni design na kiapo kwamba na Kuwait sasa ameona kabisa kabisa amekatariwa na amekatariwa kata kata, amekatariwa kata kata, amekatariwa kabisa kabisa, yani na jamaa wetu AJ. Na kwa hivyo kuanzia leo hii Marina akaapa baina yake na AJ hakuna mapenzi tena, ni ugomvi na vita. Wakati huo huo, cheko maneno, wakati huo huo Manzi ameletwa na chopa mpaka kwenye basement. Cheki, Anusha ameletwa na chopa hadi kwenye basement zake Sevia. Alright. Kisha ndiye huyu sasa Marina. Marina alikuja kumcheki Anusha, anashindwa